Sahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.
Niseme asante kwa sababu nipo hai na ni siku nyingine tena mimi ya kujimoya moya na kuingia mtaani kama kawaida. Wazee wa Mimi Simo ama familia ya Mimi Simo, tunaingia mtaani na kuuliza swali moja tu ambalo ni simple kwamba hivi mmekaa grupu, mara ghafla mtu anakuja anavuta hewa ya oksijeni pa, alafu na ugonjwa wa corona, utamchukuliaje? Utamkwepa ama utasepa ama utaendelea kuchili hapo? Sasa mimi sijui kwa majibu yatakayotoka, mimi naomba nikwambie mimi simo, ila tu kitu simple kwamba oxygen si ndio hewa ya kuvuta na ndo tumeelekezwa kabisa, na hata kwenye vitabu vya sayansi ndo hewa oji kabisa oxygen. Sasa kwa majibu yatakayotoka mimi simo. Narudia tena, mimi simo. Nyuma kamera IJ mshikaji, Mike Truck nite Winston Domi, kuweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram. Vipi mzee?
Shwari, inakuwaje?
Kwema?
Kwema, niambie.
Unaitwa nani?
Inaitwa Kasim.
Kasim, yani Kasim hivyo hivyo.
Kasim Bota.
Sasa si ndio utaje Kasim Bota bana, we si mshua yupo bana, hata kama yupo jina lake silipo.
Ni kweli katangulia, ila jina lake lipo kweli. Na
Sasa siku nyingine mtu akikuuliza unaitwa nani, unataja majina mawili au matatu kabisa. Sawa mzee?
fresh kabisa, nimekusoma.
Sasa kuna hili janga la corona, nadhani yani sio geni kwenye masikio ya kila mtu kwa sasa.
Ndio, ni kweli.
Ndio hivyo. Sasa hapa ghafla mmekaa kikundi tu, sawa? Mmekaa kikundi cha watu, mtu anakuja na anavuta hewa ya oksijeni ghafla. Hatua ya kwanza utachukua ni hatua gani?
Yani kwa huyo mtu atakapotoa hiyo da.
Hatua gani?
Kwanza nitakaa mbali naye kidogo. Nitakaa naye kama mita 7 hivi. Kuepukana na ili tatizo ambalo lililopo sasa hivi, kutokana kwamba ukaribu wa baina ya mtu na mtu ndio unasababisha matatizo. Kwa hiyo aliyekuja huwezi jua ni mmoja wapo kati ya waathirika au ana uzima. Kwa hiyo tutampa nafasi kidogo ili tujue na kilichomleta na ana shida gani.
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Neema.
Nani?
Neema.
Ah, Neema. Neema jina zuri sana. Neema huo ni majina ambayo yamebarikiwa. Na umebarikiwa?
Amina.
Umebarikiwa na kuuliza?
Barikiwa.
Unajuaje kama umebarikiwa?
Najua nimebarikiwa.
Sasa Neema, sasa hivi tuna janga na linasumbua dunia nzima, sio kwetu tu, la corona. Si hizo habari unazo?
Ndiyo nazo.
Au wewe usijue kama kuna corona hapa?
Najua.
Sawa. Sasa ghafla, sawa, umekaa kikundi cha watu, sawa, kama mnavyopenda kukaa, mtu anakuja anavuta hewa ya oxygen. Hatua gani kwanza utaichukua ya kwanza?
Ya kwanza nitaziba pua kuanzia puani mpaka mdomoni.
Ili jamaa sikuambukiza.
Ndiyo.
Kwa nini utaziba?
Kwa sababu ile hewa yake isiniingie mimi sehemu ambayo ipo wazi.
Ghafla, sawa, umekaa kwenye group la watu, ushanielewa?
Ya.
Alafu mtu anakuja anavuta hewa ya oxygen, unajizuia vipi yani?
Da. Sasa hapo kidogo inakuwa ni vigumu kwa sababu sisi maisha yetu yani ya uswahilini, yani kiufupi yani ni sehemu za kujichanganya changanya sana yani, umeelewa eh? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kujizuia.
Vipi mzee?
Ah, fresh bwana.
Shwari?
Shwari kabisa. Mimi naitwa Suma babangu.
Unaitwa nani mzee? Su?
Suma.
Ah, Suma. Suma nani?
Suma uliza.
Suma Uliza. Da, kweli majina ya kibabe sana, safi sana. Suma Uliza. Usipouliza si unapotea mzee.
Tapotea moja kwa moja bado.
Suma, sasa hivi tuna janga hili hapa la corona, sawa? Na ni tishio sana hapa dunia nzima. Yaani au hujapata taarifa kama corona inatisha?
Noma noma sana.
Sasa mwanangu, mimi na swali moja tu kwako, utafanyaje kwamba ikitokea mtu tu mpo kwenye kundi la watu, mtu anakuja anavuta hewa ya oksijeni mara ghafla hivyo, afu mpo kwenye kundi la watu, umati wa watu, hatua gani utachukua ya kwanza?
Yaani noma. Da, hapa mwanangu hapa tumejiboresha sisi wenyewe, yani sister yetu huyu hapa tumemwambia tuweke maji, sabuni hapo nini, kwanza uwezi ukagusa kizembezembe mpaka unawe hapo kidogo, ukishanawa na tutakuja hapo unaguziwa unaondoka. Yaani tunajikinga sana sisi wenyewe hapa.
Sasa tuchukulie mfano sasa, sawa? Yaani mpo group, yani group la watu kama 5, 6, 7 mpaka 10 huko, sawa? Sasa mimi mwanangu tunakuja tu navuta hewa oxygen pale ghafla, afu kwenye umati wa watu hapa, afu nyote mpo pale, hamna ndoo ya maji wala nini, utafanya hatua gani ya kwanza pale?
Hatua ya kwanza kama tunaoneshewa katika simu message kila siku, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upige simu, ukijisikia hata ovyo kichwa kinauma, lazima upige simu bwana, ujielezee bwana, mimi na tatizo hivi hivi hivi.
Kama unaonekana kama wewe mwenyewe hujielewi zaidi, inabidi upate ushauri kabisa, unaenda hata hospitali unapata ushauri zaidi. La kwanza kujikinga, la kwanza hilo. So ukae kizembe tu hata mpaka unaambukiza zako inakuwa miayusho zaidi.
Hatua ya pili mwanetu.
Hatua ya pili kujiweka upeke yako zaidi, so kupata mpaka wakinge zako zaidi.
Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.